Mkoa wa Shinyanga una jumla ya watu 2,241,299, ambapo wanaume ni 1,102,879, wanawake wakiwa 1,138,420. Mkoa huu una jumla ya kaya 306,024, huku zinazotumia bima ya afya iliyoboreshwa CHF zikiwa ni 29,780 zimekwisha jiandikisha sawa na 9% ya kaya zote zilizopo mkoani Shinyanga. Dr. Yudas Ndungile ni mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Anabainisha namna ambavyo mfuko wa afya ya jamii iliyoboreshwa CHF inavyofanya kazi yake kwa umma.
Mfuko huu wa afya ya jamii iliyoboreshwa umekuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa wananchi, kwa sababu ni kama hazina ambayo mtu umeiweka na inakusaidia wakati wa matatizo. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wamekata bima ya afya ya jamii mara nyingi hawapati shida au usumbufu pindi wanapoumwa na wanapokuwa na zile kadi. Kwa hiyo inawasaidia wao, hawana fedha mfukoni, lakini kwa kuwa na ile kadi ambayo akienda kwenye kituo chetu cha kutolea huduma, huduma zote zinazohitajika anazipata. Kwa hii inakuwa ni mkombozi sana, na hasa katika kipindi ambacho uchumi wa mtu unakuwa hauko vizuri. Na kazi ya mkoa inakuwa moja, kwanza ni kusimamia na kuratibu zoezi zima la uandikishaji, ununuzi wa vifaa, kuhakikisha kwamba wananchi wale wanaandikishwa bila shida yoyote. Lakini kuzisimamia halmashauri kuhakikisha kwamba na zenyewe kupitia wale waandikishaji, kupitia wale wasimamizi, wanaandikisha watu kaya kwa kaya, vikundi kwa vikundi, wote wanahakikisha kwamba wamejiandikisha kwenye mfuko wa CHF. Na hii sasa ndio inasaidia, unaweza kuona kwamba Shinyanga inasonga mbele katika uandikishaji. Lakini pia tunatumia mfumo wa kushirikiana na wadau mbalimbali. Halmashauri zenyewe kama wadau inalipia vikundi vya wazee, kaya zisizojiweza, lakini kupitia mashirika kama Pact Tanzania na wenyewe wanalipia kaya ambazo hazina uwezo au familia maskini. Kwa hiyo kupitia namna hiyo tunaonyesha kwamba wale wote ambao uwezo wa kifedha unakuwa ni mdogo, basi wananufaika na huu mfuko wa CHF katika mkoa wetu wa Shinyanga.
Mtazamaji, mfumo wowote duniani unapokuja huwa na tija pamoja na changamoto. Dr. Ndungile anabainisha baadhi ya changamoto zinazokabili mfuko huu wa afya ya jamii sambamba na upatikanaji wa dawa katika vituo vya kutolea huduma za matibabu.
Kwanza, maelekezo ya serikali yako wazi, yamekwisha kutolewa na sisi tunayasimamia. Sisi jukumu letu kama mkoa na halmashauri kupitia kwa waganga wakuu ni kusimamia maelekezo ya serikali. Kwanza moja ni kuhakikisha kwamba lipo dawati na dirisha la kutibu wagonjwa wa wenye kadi za bima ya afya. Kwa hilo tumelitekeleza kwenye hospitali zetu nyingi za wilaya. Yapo maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wa CHF, lakini vile vile wanakuwa na dirisha lao la dawa na tunasimamia kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana kwenye maeneo yote. Na sasa hivi chini ya serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kuna kiwango kikubwa sana cha dawa ambacho kimetolewa, fedha kwa ajili ya ununuzi wa dawa, lakini dawa zenyewe kupitia MSD imesambaza dawa za kutosha kwenye vituo vyetu. Kwa sasa hivi hatuna upungufu mkubwa sana wa dawa kama ambavyo pengine watu wanajaribu kuongelea. Yawezekana ni mtu labda alikosa siku moja au mbili, basi anaendelea tu kuzungumza kwamba hakuna dawa, lakini uhalisia sio huo. Sio wajitokeze kwa wingi kuendelea kujiunga, kuiamini serikali, kuwaamini watumishi wa sekta afya kwamba wanawapenda, wapo tayari kuwahudumia, waendelee kujiunga.
Lydia Kwesigabo ni mratibu wa mfuko wa afya ya jamii iliyoboreshwa katika mkoa wa Shinyanga. Anasema kuwa tangu maboresho yaliyofanyika mwaka 2018 yameleta ahueni kwa jamii kwa kupata matibabu pale wanapokuwa hawana fedha.
Kwa mkoa wa Shinyanga tulianza utekelezaji wake kwa hii ada ya 30,000 tulianza mwaka 2018 baada ya kupokea maelekezo kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, ndipo tulipoanza utekelezaji huo kwa kutoa elimu kwa timu za CHF ngazi ya mkoa, wilaya pamoja na Wale maafisa waandikishaji pamoja na vituo vya kutolea huduma za afya. Tulitoa mafunzo haya kwa maana ya kwamba mfuko wa afya ya jamii iliyoboreshwa unafanya kazi na maafisa waandikishaji katika uandikishaji, kwa sababu lazima kaya anapotaka kujiandikisha lazima imwone mtu anayeitwa afisa mwandikishaji au enrollment officer. Anakuwa analipa ile kiasi cha shilingi 30,000 na yule afisa mwandikishaji anaendelea na ule utaratibu wa kumwandikisha na kumuingiza kwenye ule mfumo wa IMIS, CHF IMIS. Baada ya hapo kaya anaweza kaenda kupata huduma kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Na ndio maana tulianza mafunzo kwa hao enrollment officer ili waelewe mabadiliko yaliyotokea, waelewe mfumo ili waweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu hao maafisa waandikishaji wako kwenye halmashauri zote sita. Lakini pia tulitoa mafunzo kwa watoa huduma wa afya ngazi ya jamii, hao wanaofanya kazi kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, ili na wenyewe waweze kufahamu mabadiliko mbalimbali yaliyotokea katika mfumo, kwa sababu wao wanahusika na kumpokea yule mgonjwa ambaye ana kadi ile ya bima ya afya. Tunasema wanamulika ili kuweza kuona kwamba je, yuko active, je, kadi yake haijaisha muda wake. Kwa hiyo akishakuta kwamba kadi haijaisha muda wake, anaendelea na taratibu zingine za kupata matibabu. Baada ya kuwa amepata matibabu, basi mtoa huduma wa afya atakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba ile fomu ya CHF ya madai anaingiza kwenye mfumo, na mwisho wa siku mkoa, mwisho wa mwezi unafanya utaratibu wa kulipa hivi vituo ambavyo viliingiza madai kwenye mfumo.
Dhana iliyojengeka kwa jamii juu ya watu kufika katika vituo vya kutolea huduma za afya na kukosa dawa na kuwafanya wananchi kutokuwa na imani na mpango huu inaelezwa hapa na mratibu wa mfuko wa afya ya jamii mkoa wa Shinyanga, Bilidia Kwesigabu.
Kitendo tu cha wewe kuja pale kituoni ukamwona daktari ukajieleza, naye akakuuliza kwa ajili ya kudiagnose aweze kujua kitu gani kinakusumbua, ile pia ni huduma. Kwa hiyo wananchi wanapaswa pia kutambua kitendo cha wewe tu kufika pale ukamwona daktari akajaribu kukuuliza maswali na nini, akaelekeza labda uende kwenye upimaji na nini, ile ni huduma pia. Lakini kingine kwa hapo labda niendelee kusisitiza kwamba kuna wakati mwingine kwa wananchi wanasema kwamba kienda kituoni dawa sipewi. Inategemea pia na daktari amekuonaje. Inawezekana wakati mwingine baada ya kuwa amekuona akaona kwamba hauhitaji dawa, labda unahitaji tu huduma fulani ya ushauri nasaha au huduma tu fulani au kwa hiyo kitu kama kile pia mwananchi anapoambiwa vile na mtaalamu, daktari wa lile eneo husika, asije akaona kwamba ameshindwa kutibiwa. Hapana, kwa sababu pale yule ni mtaalamu ndiye aliyekueleza. Kwa hiyo anatakiwa kuridhika. Ni mfuko ambao kwa kweli ni mzuri, umejikita zaidi katika kuwezesha wale wananchi ambao hawako kwenye zile sekta rasmi waweze kufaidika na huduma za matibabu pale ambapo wanakuwa wamejiunga. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa mfano kwa sisi watumishi wengi tupo kwenye sekta rasmi, tumejiunga na mifuko ya NHIF, AAR na mingine yote ambayo ipo. Kwa hiyo ingawa pia hata mwananchi ambaye hayupo kwenye sekta rasmi anaweza pia kujiunga, kwa mfano NHIF na yenyewe na vifurushi. Lakini kwa hii bima yetu kidogo tunaona kwamba gharama kidogo mwananchi anaweza pia akazimudu, na ni ukilipia 30,000 kwa ada kwa kaya moja ambayo ni ya watu wasiozidi 6, ina maana ni familia pale inakuwa covered na hiyo 30,000, wanahudumiwa kwa muda wa miezi 12 na kila mwanachama anapewa kadi yake. Na tunaona kwa sasa hivi ni kwamba zamani wakati ukienda kukata hii bima ulikuwa unaambiwa uje na ile passport size, picha passport size, lakini kwa sasa hivi hapana. Bima ya sasa hivi inatumia mfumo, tunasema ni mfumo wa IMIS. Kwa hiyo mwisho wa siku kila kitu pale hiyo anapomwandikisha mwanachama anahakikisha kwamba anampiga picha, ile picha inaingia kwenye mfumo.
Mtazamaji wa Azam TV, mfuko huu wa afya ya jamii unatekelezwa katika ngazi ya halmashauri, ambapo mkoa wa Shinyanga una jumla ya halmashauri 6 ambazo utoaji wa huduma hufanyika eneo la vituo vya jamii. Watekelezaji wa mpango huu wa mfuko wa afya ya jamii ni waratibu kutoka maeneo hayo. Hawa hapa ni baadhi ya waratibu kutoka halmashauri za mkoa wa Shinyanga.
Kwanza, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga ina jumla ya kaya 34,367. Katika kaya 34,367, kaya ambazo zilijiunga na mfuko huu tokea tumeanza ni kaya 10,580 sawa na asilimia 30.7. Lakini mpaka sasa kaya hizi huwa zinaenda zina expire muda wake. Kila mwaka anapolipia mwanachama anatakiwa auishe tena.
Kwa mpaka sasa ninapozungumza tulibakiwa na kaya 3887 sawa na asilimia 11.3. Kwa kaya kama 6693 ni kaya ambazo zime expire, yani hawakuweza kuuisha kuendelea na huduma za matibabu kutokana na sababu mbalimbali ambazo zilijitokeza. Kwa tuna kama asilimia 19.5 ya kaya ambazo hazikutaka kuuisha wanachama wake na kurudi kuendelea na huduma ya CHF boresho. Changamoto kubwa iliyojitokeza wakati mfuko unaanza, mapokeo yake yalikuwa ni makubwa sana, sababu wananchi walikuwa tayari kuweza kujiunga na kupata huduma kulingana na kiwango ambacho kilikuwa kimewekwa. Maana ilianza na shilingi 10,000 kwenye kaya ya watu sita. Na baada ya 10,000 serikali ikaja na utaratibu tukaenda shilingi 30,000 mwaka 2018 mwezi wa 10 tuanze huo utaratibu, ikawa shilingi 30,000 kwenye kaya. Kwa hiyo kuna baadhi ya changamoto zinatokeza, mfano za upatikanaji wa madawa kwenye vituo. Kwa mwanachama alikuwa akijiunga anakuwa na matumaini makubwa kwamba ninaenda kupata huduma kwenye kituo fulani. Anapofika kule sasa anakutana na changamoto, labda dawa hakuna, labda amejibiwa vibaya, si ndio? Sasa ile inamkatisha tamaa. Kwa hiyo hata mwisho muda unapofika kuja kuuisha, anaona sasa mwaka mzima nimejiunga, nimepata hii adha usumbufu, sio tena anza kufanyaje ya kujiunga. Lakini mwingine ni assumption kwenye jamii kwamba mtu anaona mwaka mzima nimejiunga sijaugua. Sasa kama sijaugua, kuna umuhimu gani tena mimi kukata tena shilingi 30,000 kwa mwaka mwingine? Kwa hiyo ile pia ni changamoto ambazo zilijitokeza, lakini pia ni elimu ambayo tumeenda kutoa elimu. Sababu masuala ya bima ni security kwenye kila mtu. Na hatukati bima ili mtu uugue, tunakata bima kama security, usalama wa maisha yako na familia yako. Manispaa ya Shinyanga tuna mkakati sisi kama manispaa ya Shinyanga kwamba tuna target ya kufikia asilimia 30. Na ili tufikie asilimia 30 ni lazima tudili na hizi kaya ambazo zilishaonja utamu wa kwenye mfuko wa bima, kuzihamasisha na kuziuisha ili zirejee kwenye nini? Kwenye huduma.
2018 mpaka sasa hivi jumla ya kaya ambayo tumeishaziandikisha ni 12,000. Jumla ya kaya ina maana overall enrollment ni 12,676. Kwa yani zilizo drop sasa hivi zime drop 5,000 something hivi ndo zime drop. Drop ambao kumechangiza ni ile inaweza kafika mahala kuna wadau toa hela kwa ajili ya kuwahudumia wateja baadhi ya makundi, kwa mfano watoto waishio katika mazingira hatarishi, kuna wazee, lakini inaweza kafika mara wakati wa kuuisha hizo taarifa zao inakuwa ni shida, kwa sababu wale wadau wameshalipia mara moja, hawana mwendelezo. Kwa ndo hizo ambazo zinasumbua, tofauti na zile kaza mmoja mmoja, kwa sababu ile mmoja mmoja akishalipia baada ya mwaka mmoja anaanza kukumbusha, kwa sababu anajifiru, kwa sababu amelipa yeye mwenyewe. Kwa ndo hizo kaya ambazo zimesababisha ina maana zimeshuti, kwa sababu zile baada ya mwaka mmoja kuisha, ina maana hakuna tena ambayo inaweza ikalipia, ina maana hakuna mtu wa kulipia tena.
Kishapu tuna kaya jumla ya kaya 53,061. Lakini katika hizo kaya zote, kaya ambazo ziko active, ziko kwenye mfumo ambao ziko hai, wana uwezo wa kutibiwa popote pale kwa utaratibu nilioutaja hapo awali, ni jumla ya kaya 3846 sawa na asilimia 7.25 ya wakazi wote wa Kishapu. Hizo ni kaya ambazo ziko active kwenye mfumo na wana uwezo wa kutibiwa popote na wana enjoy CHF. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wengine waendelee kujiunga. Tukiacha hapo, katika vijiji, mikutano ya vijiji, CHF iliyoboreshwa tumeweka kama ni ajenda ya kudumu, ambapo kila wanapodiscuss ajenda zao za maendeleo lazima mwisho wa siku tuangalie ni wanakaya wangapi wamejiunga na bima ya afya na tufanyeje ili bima ya afya iweze kuwa msaada kwa wananchi walio wengi, ili waweze kuwa na uhakika wa matibabu bure mwaka mzima, na wakipata matibabu ni wazi kwamba wenyewe wataweza kufanya kazi zao vizuri za uzalishaji na wataweza kuendelea kwa sababu watakuwa na uhakika wa afya.
Wanufaika wa mfuko wa afya ya jamii ni wananchi wenyewe. Nimefika katika halmashauri ya Kishapu na kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao ni walengwa wa mfuko huu. Wanaeleza namna walivyonufaika na mfuko wa afya ya jamii iliyoboreshwa.
Nimejiunga na bima ya afya. Mimi kama mwananchi nimenufaika vizuri kwa sababu ni mambo mengi ambayo niliyonufaika nayo. Kwa mfano, tukianza moja, nikianza na la kwanza kabisa ni kwamba ukienda hata kama unaumwa, vipimo ni bure. Wakati kipindi cha nyuma ambapo kabla sijajiunga na hii bima ya afya, maana yake nilikuwa natoa gharama kubwa. Kwa mfano kama vipimo.
Lakini nilipojiunga, yani maisha yangu kulingana na kwamba na maisha ya chini, yani nilikuwa natibiwa kwa sasa hivi ni vizuri, kwa sababu naenda unapima bila kutoa hela yoyote. Vipimo ni kupimwa bure, alafu na kutibiwa unatibiwa sawa na kwamba na bure. Kabla sijajiunga, wakati ambapo alipokuwa anazaa, kabla sijajiunga, gharama ilikuwa ni kubwa mno. Walinishauri kwamba nijiunge, na nina miaka 3 ninatumia hii bima ya afya.
Ni mwenyewe natumia bima inanisaidia na ugonjwa wa presha, nafuata dawa yangu. Pia na mtoto tena anaitwa Joseph Kijadoto, naye inamsaidia bima, ana siko seli. Sasa bima kweli mimi inanisaidia, nimepunguza, nilitupa hela nyingi sana baada ya bima, lakini nilipokata bima nikawa nasaidiwa bure. Ehe, natumia hela kidogo lakini nasaidiwa.
Nimepata changamoto nyingi sana kuhusu matibabu. Kuna muda mwingine unajikuta unaumwa, unawaza nipate wapi pesa ya kuja kupata matibabu. Ndio nimeamua leo nije nichukue bima hapa hospitalini, kwa sababu nimekuja mara nyingi sana hospitalini na nimetumia pesa nyingi sana kuhusu matibabu. Kila nikifika hapa naona wenzangu wana bima, nikiomba bima najikuta mimi sina peke yangu. Na hospitalini pote hapa asilimia watu wengi wanatumia bima. Na washauri wenzangu pia wananchi ambao wapo kwenye makaya wajaribu kuja kukata bima hapo hospitalini, wasikae nyumbani. Bima inasaidia sana. Unakukuta ukapata shida haraka au maradhi ghafla, huna pesa, bima inaweza kukusaidia.
Wawakilishi wa wananchi kwenye halmashauri ni madiwani ambao wanasema kuwa mfuko huu wa bima ya afya iliyoboreshwa CHF wanaeleza tija na umuhimu wake wakati serikali ikiwa katika mchakato wa kuandaa bima ya afya kwa wote.
CHF iliyoboreshwa ni bima ambayo inawasaidia wananchi hasa wenye mazingira magumu. Nina imani gharama yake ni ndogo kwa maana ya familia ya watu 6 inayotibiwa kwa gharama ya 30,000 kwa mwaka mmoja. Lakini bima hiyo imejitanua sana, hususan mpaka imefikia kwenye hatua ya shule za msingi na sekondari pia. Kuna kipindi kingine unaweza ukapata matibabu. Baada ya kupata matibabu kwa maana ya vipimo, unapoenda kwenye dawa unakuta dawa zingine zinakuwa hazipo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana mtu kuelewa moja kwa moja, kwa maana ya kwamba oda ya madawa inayotolewa inatolewa kulingana na magonjwa yaliyokisiri kwenye eneo husika. Kwa hiyo ndio inakuwa inaonekana changamoto kwa watu ambao hawana uelewa wa kutosha. Inafika pahala mpaka wanaanza kufikiria kwamba bima ya afya haiwasaidii.
Ninatumia bima ya afya, naamini inanisaidia mimi na familia yangu. Nilijiunga kwa shilingi 30,000, lakini familia yangu yote wanapata huduma hiyo. Na huduma hiyo naipata kwa haraka na inanisaidia sana. Mfano nikifika hospitali, labda nina shida ya kupiga x-ray, nina tatizo la kutaka labda dawa, kwa kweli napata nanufaika nayo sana sana upande wangu. Na pia baadhi ya wananchi wangu nijaribu kuongea nao sana, wakajiunga na huduma hiyo ya bima ya afya, na wanasema pia wananufaika nayo, kwa sababu kulingana na changamoto za maisha, hali duni kwa wananchi, lakini anapokumbana na shida ya kuuguliwa au kuugua, anapokuwa na bima ya afya inamsaidia kimsingi sana sana, tofauti na mwanzo wananchi walivyokuwa wanahangaika.
Mtazamaji, bado uko nami katika makala hii inayoangazia huduma za afya zinazotolewa na mfuko wa afya ya jamii CHF iliyoboreshwa katika mkoa huu wa Shinyanga. Anderson Msumba ni mkurugenzi wa manispaa ya Kahama. Yeye anasema kuwa ili kuhakikisha watu wanapata huduma bora za matibabu yanapatikana na kuwa na gharama nafuu, halmashauri yake hutenga kiasi cha shilingi milioni 10 kila mwaka kwa mwaka wa bajeti ili kusaidia katika kuimarisha mfuko wa afya ya jamii kwa wale wasiokuwa na uwezo wa kujihudumia.
Matibabu kimsingi ni hitaji muhimu la binadamu yote yule, sababu huwezi kukaa mwaka mzima bila kuugua. Na matibabu ni ya ghali. Matibabu ni ya ghali, ndio maana serikali kwa kuliona hilo ikaja na afua kwa Wale ambao wapo kwenye ajira rasmi ndio kuna hiyo bima ya afya kwa maana ya NHIF, lakini hata wale ambao wapo kwenye ajira rasmi lakini wana uwezo nao wanaweza wakalipia. Lakini kuna watu ambao Watanzania wengi uwezo wao ni mdogo sana. Serikali kwa kuona hilo ikaamua kuanzisha hii bima ya afya iliyoboreshwa, na kiwango kwa mwaka kwa familia ya watu sita ni 30,000. Kimsingi 30,000 ni hela ndogo sana. Ni hela ndogo sana. Ni maana yake hizo huduma sawa ni bima ambao watu wengi wanachangia, wanaugua wachache wanachangia, lakini bado kwamba serikali inachangia. Na hiyo 30 ni hela ndogo sana, kwa sababu niseme kwa mfano hapa Kahama, ukienda kwenye hospitali ya wilaya muona daktari ni shilingi 5,000, kwa maana kadi na daktari 5,000. Lakini ukishamwona daktari 5,000 utajieleza, anakuambia nenda maabara, itegemea na vipimo. Kuna 1,000, 2,000, 5,000 mpaka 30,000 mpaka 25,000, itegemea na aina ya kipimo. Lakini kuna swala la x-ray, kuna swala la operation. Kwa hiyo kupiga tu hesabu unaona tu zile gharama ni zaidi ya 30,000 kwa watu sita. Kwa sasa ukiangalia sisi kama manispaa ya Kahama tunatoa milioni 10 kwa mwaka kwa ajili ya kuwalipia bima ya afya wazee, lakini na sasa hivi huu mwaka tutaongeza kidogo idadi sababu naona demand imekuwa kubwa. Lakini sasa hivi kwa kuhusiana na idara ya afya tunaangalia uwezekano kwenye bajeti ya mwezi Disemba, kwenye mapitio ya bajeti tuweke mtaji mkubwa kwenye duka letu la dawa, ambayo duka la dawa itakuwa inatumika pase kwa watu wa bima ya afya, kusudi zile user fee na hela nyingine ziwatumie hawa watu wengine. Kwa hiyo nini tunataka kufanya kuanzia Januari, tutakuwa na dirisha mahususi kwa ajili ya bima ya afya, dirisha mahususi kwa ajili ya bima iliyoboreshwa, kuhakikisha kwamba kila mwanachama wa bima iliyoboreshwa anapata huduma. Isiishie tu kwenye kuona daktari na vipimo, mpaka dawa awe amepata.
Zahanati yangu inahudumia vijiji vinne na kuna vijiji vingine ambavyo vinazunguka zahanati yangu viko ng'ambo. Ina population ya wateja kiujumla ambao sio wa CHF na wengine wa kawaida zaidi ya 3100. Kwa siku tunakuwa na takriban ya wateja wa CHF wasiopungua 10 mpaka 15 kulingana na wakati ambao magonjwa yamekuwa ni mengi zaidi. Hali ya utoaji wa huduma katika kituo changu katika mfuko wa CHF ni nzuri. Ya kwanza ni pale ambapo upatikanaji wa dawa unakuwa uko hafifu. Alafu changamoto nyingine ni jamii kuweza kupata taarifa, kwa sababu kuna jamii zingine ambayo inakaa mbali zaidi, kuweza kupata taarifa kwamba kuna swala la kujiunga CHF inakuwa ni ngumu sana. Unakuta mwananchi hajui kuhusu CHF. Kwa hiyo tunajitahidi kadri na kwa uwezo wetu tuweze kuwafikia wananchi wote kabisa.
Mtazamaji wa Azam TV, serikali wakati ikiwa ingali bado kwenye mchakato wa kufikisha mswada wa bima ya afya kwa wote kupitia Wizara ya Afya, tumeweza kuona namna ambavyo mfuko wa afya ya jamii unavyosaidia kuwapatia wananchi huduma za matibabu hata pasipokuwa na fedha. Hivyo inabainishwa kuwa baada ya mswada wa sheria kupitiwa na kupitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja ya suluhu ya changamoto za afya kwa Watanzania itakuwa imekwisha.
Kwenye CHF iliyoboreshwa shilingi 30,000 ilikuwa ina magonjwa, baadhi ya magonjwa, lakini ukienda na magonjwa makubwa, mfano labda una uvimbe mkubwa tumboni, hawatakufanyia operation, na bado ukiwa labda una kansa hawatakufanyia operation. Lakini kwenye hii bima inayokuja, bima kwa wote, hiyo itakuwa na magonjwa yote. Kwa hiyo sasa mimi nitaipokea, sababu hata kama nitapelekwa Muhimbili itanisaidia, nitapelekwa Bugando itanisaidia. Lakini hii bima kwa wote inayokuja sasa hivi naipokea kwa mikono miwili, sababu itanifikisha Muhimbili, itanifikisha Bugando.
CHF ni bima ambayo nzuri, kwanza inaleta urahisi, kwa maana ukijikuta kwamba huna pesa utaenda kupata dawa na huduma nyingine. Na nimejiandaa tizo kwa sababu najua kabisa faida yake na madhara yake. Nilikuwa Bugando mwaka jana, nilikuwa namuuguza mama yangu, watu walipata shida, anataka aipate bima Kwa siku moja ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu lazima uingie kwenye mfumo ndio utapata bima, inachukua muda kidogo.
Kwa kweli nanufaika vizuri sana. Ninapoenda hospitali napata huduma vizuri, sijawahi kuhudumiwa vibaya tofauti na watu wengine. Huduma ambazo nazipata ni magonjwa haya ya kawaida. Japo kuna siku waliwahi kunirufaa nikapata changamoto ndogo tu ya kucheleweshwa, lakini najua ni matatizo ya hospitali tu hayo. Kwa bima hiyo inayokuja, bima ya wote, kama kweli itakuwa inatoa huduma vizuri kwa kila level, tutafurahi sana na tutanufaika vizuri zaidi ya hii ambayo tunaipata, kwani serikali nafikiri itakuwa imetuona wananchi wa hali ya chini. Kwa hiyo tutafurahi sana kama itatusaidia sisi tuweze kufika katika hizo hospitali kubwa zaidi kulingana na magonjwa tutakayokuwa nayo.
Mtazamaji, bila shaka umepata mengi kupitia makala hii iliyokuwa ikiangazia namna mfuko wa afya ya jamii CHF inavyotoa huduma kwa walengwa pamoja na changamoto zake, wakati serikali kupitia Wizara ya Afya ikiwa katika harakati za kuhakikisha bima ya afya kwa wote inatekelezwa. Mtayarishaji na mwandaaji wa makala hii ni Kasisi Costa. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV, burudani kwa wote. Kwa heri.